Mchana.
Tuambie, tuambie mwenyeji.
Saizi saa ngapi? Habari za jioni. Ah, ni jioni. Mechi ya leo haimaanishi kwamba Tabora sio bora. Tabora ni bora na tutaendelea kuwa kiboko ya vigogo. Simba alituotea duru ya kwanza, lakini pia na leo pia duru ya pili. Nafikiri huwa anatumia ile nafasi ambayo Tabora huwa wanakuwa kwenye mapumziko, na ndio maana walikataa ile mechi ya tarehe 28, kwa sababu kama tungecheza na Simba tarehe 28, tafsiri yake ni kwamba leo Simba haya magoli matatu yalikuwa yanageuka, yalikuwa yanawageukia wao, lakini kwa sababu tumecheza hapa, sisi hatukuwa na mechi ya kimashindano, wao walikuwa na mechi ya kimashindano, ndio maana wameweza kupata matokeo. Lakini pia tunawapongeza, ni kila mmoja na namna ambavyo ninavyokwenda mahali na natakiwa kutumia nini ili niweze kupata ushindi. Leo pia wametuotea, nikisema kutuotea kwa sababu gani? Mara ya kwanza wametutetea wakati sisi tunatoka kwenye pre-season, si ndio? Na walikuja wakati wametukuta kwamba wao walikuwa na ule uzoefu, lakini sisi tulikuwa na wachezaji wengi wapya. Na leo hii pia wametuotea kwa sababu uwe jabu, yani jaribu kumake status kwamba mechi yetu ya kwanza inapokuwa ya mzunguko wa kwanza lazima Simba apate matokeo, lakini pia na hii pia mechi ya mzunguko wa kwanza katika duru ya pili. Kwa hiyo huwa wana namna ambavyo tunasema kwamba wana ile namna, lakini naamini katika duru inayokuja hawataweza kupata matokeo namna hii nje ndani. Yaani wamepata leo na hii ndio mara ya mwisho Tabora kufungwa na Simba. Yaani hii ndio mechi ya mwisho na leo ndio mwaka wa mwisho. Simba hatokaa mfunge Tabora United maisha yake yote from hapa ninapozungumza. Yaani kashatufunga leo, aandika kabisa kwenye dari yake. Leo tumemfunga Tabora tarehe 2, tulifunga Tabora si tarehe 25, si tulikuwa tarehe ngapi? Sawa, aandike. Baada ya hapa Simba sisi leo Tabora ndo mara yetu ya mwisho. Na Watanzania wanisikilize na mashabiki zetu wanisikilize. Wametufunga Simba duru ya kwanza na hii duru ya pili. Msimu wetu wa pili kwa kwenye ligi kuu. Na msimu wa kwanza pia vivyo hivyo. Sawa eh? Sasa ambacho nataka kuambia na mwendelee kuniamini, Simba hata kaa tufunge tena. Na hata Simba pia wakati wanakuja leo wamepata ushindi, lakini nafikiri wataenda kulala huku wanaota, kwa maana hawakuamini kama wangeweza kuifunga Tabora, kwa maana kwa namna ambayo wamekuja, kwanza walikuja kwa uoga, walikuja wanajua kwamba tunakwenda kucheza na kiboko ya wanaume wa da. Kwa hiyo sasa sisi tunawapongeza kwamba wamefanya kile ambacho wamekifanya, wameweza kupata matokeo, na sisi tunasema kabisa kwamba tutakutana tena katika msimu wa 2025 26. Ndio mara ya mwisho ya Simba, hawatatufunga tena. Yaani ndio mara ya mwisho.